Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Leo nataka ni kuonyesha vipengele vya kumshukuru Mungu. Ninaomba nimshukuru Mungu kama vile ninavyomshukurugi siku zote. Haleluya. Ninakushukuru Bwana Yesu Kristo kwa kuwa umenipa pumzi, maana sio wote ambao wameweza kuiona siku ya leo. Sio kwamba waliotangulia mbele za haki ni wanadhambi sana kushinda mimi au ni wabaya kushinda mimi, hapana, bali ni neema yako ndiyo imenifanya niwe mahali hapa. Ninakushukuru kwa kunipa nafasi nyingine ya kuendelea kutengeneza njia zangu. Asante Bwana Yesu Kristo kwa Roho yako Mtakatifu anayekaa ndani yangu, maana sio wote wenye Roho Mtakatifu, lakini Bwana, kati ya wale uliochagua na mimi, asante kwa kunikumbusha maeneo ambayo nilikuwa nimesahau na natakiwa nitubie kila itwapo leo. Asante Roho Mtakatifu kwa kunipa afya njema, maana wapo ambao hawana viungo, lakini mimi ninaweza kuona, ninaweza kuongea. Hivyo nakurudishia sifa, heshima na utukufu. Ninakushukuru Bwana Yesu Kristo kwa neema ya wokovu, maana wengi ambao tumezaliwa katika familia, tupo katika ukoo, lakini mimi umenipa neema ya wokovu, umenichagua Bwana. Ninakushukuru na kutukuza kwa neema hii. Ninakushukuru Bwana Yesu Kristo kupitia Roho Mtakatifu anazidi kuniongoza, kunionyesha njia ya utakatifu. Hata pale ninapokuwa nimekosea, Roho Mtakatifu unanirudi na kunionya, maana huo ndio upendo wako Bwana kwetu. Asante kwa kunipa chakula cha roho na mwili. Asante kwa kunivika rohoni na mwilini. Asante maana Bwana Yesu Kristo umeinua watu mbalimbali waweze kuniombea. Hata wewe Bwana Yesu Kristo nakushukuru, maana upo unatuombea ili tuwe na mwisho mwema. Asante Bwana Yesu Kristo kwa kuzidi kunitia nguvu pale ninapokuwa ninaishiwa na nguvu. Asante Bwana Yesu Kristo ninapopita katika majaribu mbalimbali. Hakika hujaniacha, mkono wako ninauona kila itwapo leo. Asante kwa kulinda familia yangu. Asante kwa kulinda watoto wangu. Asante kwa kuendelea kujidhihirisha katika maisha yangu. Ninakutukuza na kukuinua. Asante kwa kuniheshimisha. Asante kwa kuachilia kibali cha kusikilizwa kila niendapo. Ninaitukuza na kuliinua jina lako Bwana Yesu Kristo. Asante kwa kunipa huduma, karama, vipawa. Asante kwa kunijulisha injili ya kweli. Ninakushukuru Bwana Yesu Kristo kwa kunipa amani katika moyo wangu. Asante kwa na amani katika mahali ninapoabudia. Asante Bwana Yesu Kristo kwa kuinua watumishi wako mbalimbali ili waweze kutulisha chakula cha kiroho, cha kimwili cha kweli. Ninakushukuru Bwana Yesu Kristo kwa kibali cha kufanya kazi yako, kibali katika ndoa, kibali kwa watoto. Ninakushukuru kwa ajili ya amani katika nchi ya Tanzania, maana nchi nyingi sasa hivi zinapitia matatizo mbalimbali, zinapitia changamoto mbalimbali za vita, matetemeko, wanashindwa hata kukusanyika kukuomba, lakini Bwana umeniweka katika nchi ya Tanzania, kuna amani, ninaweza muda wote naotaka kukusifu na kukuabudu. Ninakushukuru na kutukuza Bwana Yesu Kristo. Asante kwa mamlaka uliotupa. Asante Bwana Yesu Kristo, maana hujatupungukia kama neno lako linavyosema, hutatupungukia, na kweli Bwana hujatupungukia. Asante kwa kuendelea kuimarisha imani yetu. Asante Bwana Yesu Kristo kwa kuniweka kwa kielelezo kwa wengine. Asante kwa kunipa ujasiri. Asante kwa kunijaza hekima. Asante umenipa nguvu za kuweza kuomba, maana sio wote wana kiu ya kuomba, sio wote wana kiu ya kusoma neno, sio wote wana kiu ya kufunga katika nyakati hizi, lakini Bwana umenitia nguvu hata ninaweza kuwa na kiu ya kufanya hayo yote kwa nguvu zako wewe Bwana Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu Kristo kwa kunilipia deni. Asante kwa ukuu wako. Asante kwa siku ya leo. Sifa, heshima na utukufu zote nakurudishia wewe. Amen.